Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu tena katika MCL Magazetini, leo ikiwa ni Alhamis Julai 5 mwaka 2018. Jina langu ni Louis Columbia. Kama ilivyo ada, nitakuchambulia magazeti ambayo yanazalishwa na Mwananchi Communications Limited, gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwananchi nikianza nalo katika wake ukurasa wa kwanza, habari kubwa inasema wadau watoa maoni kuhusu mkutano wa Rais Magufuli na wakuu wa nchi wastaafu ambao wamefanyika juzi Ikulu jijini Dar es Salaam. Unataka kujua ni maoni gani ambayo wadau mbalimbali wameweza kuyatoa? Pata nakala ya gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi, wosia walioachiwa watoto wa marehemu mbunge wa Korogwe vijijini Stephen Ngonyani ambaye amefariki dunia jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na kuagwa katika viwanja vya Karimjee hapo jana. Marehemu Ngonyani anataraji kuzikwa hii leo. Hii ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwananchi, ambalo pia lina habari kuhusu namna kupanda kwa bei ya mafuta kunavyowatesa wananchi na kuleta maumivu. Hizo ni kwa muktasari habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwananchi siku ya leo. Gazeti la Thecitizen lenyewe katika wake ukurasa wa kwanza linaandika maumivu, bei ya mafuta kupanda kwa asilimia 5 mpaka 8, na ni habari kubwa ambayo inaeleza namna ambavyo maisha yamebadilika ghafla kutokana na ongezeko hilo la bei ya mafuta. Lakini pia kuna habari kwenye gazeti la Thecitizen kuhusu mkakati wa kuhamia Dodoma ulivyokwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hapa jijini Dar es Salaam. Unataka kujua ni miradi gani ambayo imeathiriwa na mkakati huu wa kuhamia Dodoma? Pata nakala ya gazeti la Thecitizen uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini kuna habari nyingine kuhusu nchi zinazotumia bandari ya Dar es Salaam kwa ajili ya kupitishia mizigo yao zimeshauri kufanyika kwa maboresho katika maeneo matatu. Unataka kujua ni maeneo yepi ambayo wadau hawa wameshauri maboresho yafanyike? Basi habari hii kwa undani kabisa inaandikwa na gazeti la Thecitizen. Kwa muktasari, hivyo ndivyo Thecitizen linavyoandika na kujinaji siku ya leo. Nihitimishe kwa habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Mwanaspoti lenyewe katika kurasa wake wa kwanza kuna habari kuhusu kocha wa Simba atua amshuhudia Kagere akipiga bao taifa. Hiyo ni habari ambayo inaandikwa na gazeti la Mwanaspoti. Ukitaka kujua ni kocha kutoka nchi gani na nini kinaendelea kuhusu mustakabali mzima wa kuifundisha klabu ya Simba, pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna taarifa kuhusu Yanga kutanguliza jina la Mkongo huko kwenye makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Ni habari pia ambayo inaandikwa na Mwanaspoti, undani wake pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti. Nikihitimisha, Mwanaspoti linaandika kuhusu Mtibwa Sugar ya Turiani pale Manungu mkoani Morogoro, yenyewe imerejeshwa katika michuano ya kimataifa na hapo jana imeahidi kwamba haitafanya makosa. Habari hii imeandikwa kwa namna gani na nini ambacho kinaendelea katika maandalizi ya klabu hiyo kushiriki michuano ya kombe la shirikisho hapo mwakani? Ni habari ambayo inaandikwa kwa undani na gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine mbalimbali kuhusiana na kombe la dunia pamoja na michuano ya kombe la Kagame, haya yote yanaandikwa kwa undani na gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Hivyo ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa habari mbalimbali toka kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hapa chini, pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia unaweza kupata nakala yako kwenye meza mbalimbali za magazeti ambazo ziko karibu na wewe. Tukutane tena wakati mwingine. Jina langu ni Louis Columbia.